Wa CCM. Ndugu zangu, Gwajima amesikia tunaongea habari ya utekaji sana sana, watu wanatekwa kila siku kila siku, na nilikuwa namwambia hapo Boboni yai juzi, mimi nikiwa Shinyanga, rafiki zangu wawili tena wa CCM walinipigia simu wakaniambia, Mheshimiwa Lema uko wapi? Nikamwambia niko hotelini. Wakaomba tule nao nyama. Nikaenda mahali walikokuwa, tukachoma nyama, tukawa tunakula. Wakawa wananionya, wananiambia, Mheshimiwa Lema, tunaona bana mambo ya utekwaji, kuwindwa, mnawindwa sana, hebu punguzeni kasi bana, usije ukaumia kama leo. Ni rafiki yao, wananishauri vizuri, lakini sio vizuri, wananishauri uoga. Sasa sikiliza, mimi nikawaambia, mmoja wao ni wa CCM, rafiki zangu wa CCM, nikawaambia hamwezi kuwa mbele kama mimi, lakini ni muhimu sana kila mtu akajali mambo yanayotokea. Jana asubuhi mmoja wa wale niliokuwa nao nikaona simu inaingia saa 11 alfajiri. Baadaye nikampigia, salama Mangi, salama nini? Akaniambia naomba msaada wako. Juzi nimetoka Shinyanga nikaja Dar es Salaam, nikawa nimekaa na wadogo zangu tunakunywa tunakula, baadaye wakaondoka na mimi nikarudi hotelini kulala. Leo ni siku ya 5 sipati wadogo zangu. Nimeenda mochwari kote sijawaona, nimekwenda polisi sijawaona. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Nikakumbuka tulivyokuwa Shinyanga, nilisema hivi na nikasema, Mungu wangu, ama nilikuwa naacha laana mimi. Nikasema kila mtu anayekaa kimya juu ya mateso yanayoendelea, ukasikia mtu ametekwa, amedhulumiwa, ukakaa kimya, hiyo dhambi utakuja kulipa siku moja, siku mahali fulani, kama sio wewe mtoto wako. Sasa huyu ni mtu ambaye wadogo zake hawaoni. Nikamwambia nenda polisi, ameenda nao Oysterbay polisi. Ananiambia nimefika polisi, kaimu RCO ananiambia nenda kule Tabata. Akasema tukio limetokea kwenye mamlaka ya Kinondoni. Akaniambia mheshimiwa, nafanya nini? Sasa wakati ananiuliza hivyo nikawa nafikiria. Sasa leo nimemsikia Rais Samia. Rais Samia anaongea, Gwajima ameita vyombo vya habari. Gwajima anaongelea watu ambao wametekwa na kuuawa, akataja idadi ya watu wengi takriban 80. Gwajima anasema, we Rais Samia, angekuwa ni Abduli mtoto wako ametekwa ama ametobolewa macho, wewe kama rais ungechukua hatua gani? Akasema wewe ndio amiri jeshi mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama vinapaswa kujua hawa watu wanaotekwa ni wakina nani, na kama sio vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya mambo hayo, IGP atakiwa aogope, mkuu wa majeshi atakiwa aogope. Maana yake tumevamiwa, kuna watu wanaua watu ndani ya nchi.
Tafuta tu na mie niwemo.
Sijui umeelewa?
Chama kinakuwa
Anasema haya mambo sio sawa sawa. Sasa sijui kama sauti inasikika, nimeumia sana.
wanaotafuta tu na mie niwemo, hata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajima rais.
Sasa
Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajima na hizi chama chetu, magwajima tuyaache nje.
sikiliza, sikiliza, sikiliza. Huyu nisikilize. Mashehe mko hapa, maaskofu mko hapa. Huyu ni rais wa nchi.